Mmoja alikuwa anaitwa Gaparasi, kulikuwa mwingine alikuwa anaitwa Kigarigari na mwingine alikuwa anaitwa Dasara. Wakasema hivi, twende Lweba kwa chef de groupement. Ule chef de groupement alikuwa anaitwa Mulumba, sijui kama kingaliki, kwamba tumwambie atusekirize tu vitu kunapitikana, hatuyajua ni nini. Wao wakuwa wanajua kama vita ya FDL ishaanza, hatukuwa tunajua ile yote. Sasa walifika pale Lweba wakamwambia, yeye akawaambia hivi, msiwe na wasi, mubakie hapa hivi, mimi nitawasekirize. Kundi moya ikapanda Bibokoboko yendi pale habari, lakini wakati woga ikakuwa mingi sana. Fika Levent, kundi ya kwetu ya Magaja na Bivumu wakasema washuke Lweba kwa sababu hawezi bakia tena hapa hivi, kuko watu kwa notage pale Bogobogo, maana kesho watawafikia. Tukashuka Lweba tukalala kwa village ya Tubondo, kisha Levent tukafika pale vile sasa Lweba. Cha kushangaza watu tulikuwa tunakimbilia ile siku, wakati tuliwafika eko wakatukamata wakatutia fasi moja, wakatuisole, wakaanza kutukana, wakasema nyinyi Wanyarwanda tutawavukisha kwenu Rwanda. Sasa tulisikia vile, hatukuwa tunajua kama vita ya FDL inaanza. Watu walikuwa wanajua na kutuambia zile habari. Kisha wakakamata wakatutia fasi moja, wa baba zetu hawakuwa wanaruhusiwa kutembea, wabibi tu kwenda kusoko na kurudia. Ila wakati kulikuwa kundi, mlikuwa mwa dada yangu na ndio mwa nipatia hii detail, alikuwa anaitwa Odette Nyambegwa. Wakafika wakakutana na askofu wa Methodist, tu wao walikuwa wa kanisa ya Methodist. Wakamwambia askofu wa Methodist anapita hapa, mwende kumwambie shida yenu, ataweza kawasemea kwa ndugu yake Mubembe na hamtakuwa kitu. Wakamsogelea wamama wanyonge, wakamwambia askofu, tuko na shida, tulifika hapa tunakimbia, lakini walitukamata en otage na iko sawa, watatuua, tusaidie. Askofu akasema alimwangalii, akaendelea. Kisha tukamaliza hii semaine pale. Wakati tulimaliza hii semaine, précisément le 27, tukakuya jamaa moya ni kwa kabila ya Kibembe, alikuwa kama ni mlevi, akasema hivi, Wanyarwanda huko wanatudanganya kama Inkotanyi ziko kule Bibokoboko. Jana zilikuwa wanajeshi walikuwa pale vile, na leo nyi wote tutawaua. Bon, habari tulikuwa jua nyuma, jeshi ya FDL ilikwisha kuwa nyuma yetu après 5 jours ilifika pale, na cha kushangaza kila mtu alikuta pale vile Bibokoboko walikuwa wayaua watu yote, wao ndio waliwasikiliza wakawaprotéger, hawakukufa wote. Na watu walikimbilia mkororo wanajificha kule mapori, jeshi la FDL ndio zilikamata ikawaprotéger na wakukufa. Na sie tulikuwa tunajua kama AFDL inakuwa, hatukuikimbilia Baraka, lakini kukimbia yetu kule kwa mikono ya serikali, serikali njoo ikatuua. Kisha pale le 28 septembre 1997 usiku kuanzia minuit kufikia 5 heures wakaanza kuingilia manyumba, walikuwa wanaingia munyumba, ndio walikuwa wanatupa grenade inalunguza watu, wanapiga masasi, kisha wanaingia na mipanga. Walianza de minuit mpaka 6 heures iko wanaua watu. Mimi nilikuwa mtoto, lakini huko kitu mimi sitasahau ile siku. Sawa, ilifika mnyumba tulikuwa ndani, niliangalia sana mtu mmoja alikuwa anataka kupiga masasi. Nilisikia yeye alikuwa anasema, mimi nasemaka hivi kama nilisikia seka alikuwa anasema Kinyarwanda juu ile wakati sikuwa jua Kiswahili. Mimi niko Maria mu Ferdinand Mweso sio Uvira pale ndio maana nilikuwa nasema Kiswahili, Kinyamulenge sijui tena sana. Ule mtu alitunga kidole tate yangu mzaa mama yangu, akamwambia hivi, tate tubu kisha niwaue. Ni mtu wa serikali. Leo watu watusingizia Wanyamulenge tunaleta, wakati tulikuwa na bunduki mlitufanya nini? Mlitupokea. Sasa tafuta kuua, kwa mtu mwingine akamwambia kama bato inakuya mtoe wale msiwaue, hatuna wakati tena ya kusomba mamaiti. Sasa tulitoka nje tukakuta kwa somba brouette za watu waliua ile usiku. Tuliona walikuwa wanaifanya mbele ya macho yetu hivi.
Na kulikuwa mimi nakumbuka mtu mmoja alikuwa na miguu ya mrefu, sijui ni nani, kusema wamtie mguu wetu, wakamata mpanga wanapiga humu hivi. Kwa miguu yake wanaitia mule juu watie wengine watoto mule. Walikuwa na vifaa tuko tunaona, ilikuwa usiku au mchana, kwa maki mchana sana. Kisha wakatutosha kwa kuya kundi ya wasoda wa Mobutu kutoka Mboko, wakasema beto waliwaua ni babandi, si hatuvijui, tutawapeleka kwenu Rwanda. Wakafika ile siku pale wako na maiti, zile maiti kwa walizitupa kunajulikana na watu wanasoma rapport mapping, msikuwa mnaisoma tu na macho ya kupengama. A partir ya page 83 ndio hivyo mtakuta pale tout est documenté. Mais wanapenda kusoma, wanapenda vingine wanaacha. Walitutupa mu fosse commune pale wa ndugu zetu ancien marché ya Lweba, walituchimbua shimo watoto wakatupa mule vile, lakini nilikuwa sikia nyuma kulikuwa politicien mmoja akibema nita kwa jina ya Kaliba alisema kusema tufute preuves za watu, mtoshe mifupa hapo mtupe Mtanganyika. Wanavifanyaka hivi serikali kinaona. Ndakuwa nakumbusha kila saa, wakati tulikuwa na bunduki mlitupokea, mlitusécuriser. Nyuma pale wale wasoda wakatukamata, kulikuwa watoto walikuwa waliumia, walikuwa wanalia, watoto hawana miguu hawana mikono, kisha wakawatia pembeni. Baba wakasema hivi, hawa watu wiko hapa, si muwaache tuwapeleke nao. Wale wasoda wakasema hatuna mafaa kupeleka watu waishaumia, muwaache hapa hivi. Wakatuambia mwende kuna niku plage ya Lweba pale juu mkamate majeshi tuko tunapeleka Rwanda. Sasa tulifika pale, kulikuwa pastor mmoja alikuwa anaitwa Muhanda, akasikia akasema arudie nyuma. Watu wakasema mnatuachia wanani? Sasa alirudia wasoda wakamkamata, unaenda wapi? Mnaenda kamata watu waliumia pale, tuende nao. Walimupiga, wakamupiga, tukaenda tukawaacha pale. Mlisikia papa mmoja alisema watu waenda Tanzania, wale ndio walikuwa porté disparu, mais wengine waliwaua wakamalizia watoto wa 2 ans, wa 3 ans, kama katika mkono na mguu wanampiga masasi, wanasema huyu hatuna besoin nao. Mtu mwenye alilungula ndio alikuwa anakamata wale wakatupa makaa réfugié Tanzania wakapeleka kule vile. Pale tulikuwa tunaangalia, hauna cha kusema, hauna wa kuambia, kuitika ilikuwa nakufanya tu vile uone huko. Sasa walitutia ndani ya boti mbele ya kutupeleka pale vile. Walitia mikono ya watu walikuwa wanaita wa garde civile, ndio walikuwa wanatuangalia. Kazi yao ilikuwa ni nini? Wanakutukana, wanakuchamba, wanakupiga. Wakatuambia sasa wako sasa watatubeba Misri. Misri hatukuwa jua ni sasa ni Egypte tu sasa Egypte, mara Rwanda, mara Misri. Après pale wakatutia mesa, tulikuwa pale vile Mboko, walileta kundi ya wengine warescapés wa Baraka wakawatia pamoja. Ile usiku kulikufa 152 personnes pale vile Lweba, wakatukamata wakatutia muboti. Sasa ile kundi ya kulikuwa kundi ya warescapés wa nani wa Baraka, kulikuwa wa papa wawili na fratrie ya watu, kulikuwa trois filles na quatre garçons, tulikuwa nao Uvira pale mu SOS na wajua bien. Watu walituambia kama nani ya Baraka watu wote walikufa, wao ndio waliponyoka tu, wao ndio wakakufa. Kwa sababu Baraka wanasemaka walikuwaka 300 personnes. Tukaingia muboti wakatutia muli. Mimi nakumbukaka vizuri. Ndio maana violence ni kitu kibaya maisha ya mtu. Mtoto wa 4 ans mwenye alikuwa exposé ku violence, maisha yake yote inabadilika. Hawezi sahau ile kitu. Sasa uko rescapé. Baba yangu sasa tulienda pale watuambia msiwebi ni chakula ni kitu chochote. Mwende mkue tu. Mimi sikuwa na nguo. Baba yangu alikuwa na chemise moja wakati baba yangu alikuwa anauzisha ng'ombe, alikuwa masalama bila, alikuwa na chemise moja wakati ma viscose alinipatia nayo. Sasa tuliingia mboti na kumbuka soda mmoja alikuwa yule yetu aliniambia nimpatie ile chemise. Nikavua nikampatia na maana kutoka Baraka mpaka Rwanda nilienda niko uchi. Na tulikuwa tunalala, hakuna blanketi, hakuna kitu, tulala kwa mchanga hivi. Sasa tulikuwa pale, kulikuwa papa mmoja sasa wakakuwa kala pembeni ya mimi mjuu. Soda alikuwa juu, alienda na mchomeka bayonet hapa mpaka tukafika Mboko. Nilikuwa alikuwa pembeni yangu. Bon, sijui nini walikufaka. Mimi siwezi jua. Sasa tulifika ku plage ya Mboko, wakasema msishuki. Wakatosha wa baba kwanza wakawatia pembeni.
Kisha wakawafunga, kila mtu alikuwa na ceinture, wanamfunga na komanda hivi, wanamtia kumchanga. Kama una ceinture wanakufunga na chemise yako. Sasa wanakuwa nakamata kila familia wanatia babake, wanafunga wako pale, wanaambia bibi yake watoto, mnaikala mko mnaona kisa wako wanamfunga, ana ngio kifua wazi. Sasa anakutia au alifanya nini? Mjitie mtoto ya mtoto wa senka, mweko na kisa wake wanamfunga pale, hana cha kusema, uko naangalia vile. Kisha pale wakatosha nani wa mama na watoto wakawatia pembeni. Sasa walitosha pale, miongoni mwao kulikuwa watu walikuwa wanatuambia Kinyarwanda, ndio tulijua kama kulikuwa Interahamwe kati yao. Sasa mimi najiulizaga hivi, mbona walikuwa wanatua wanasema kama tuko Wanyarwanda, wakitumia wengine Wanyarwanda? Mteza na mwewe ujiulize ile swali. Lakini Ngogo walituambia sababu gani tu? Sasa tulikuwa pale ku plage ya Lweba, walikamata 5 jeunes hommes, wakasema wao watabeba ng'ombe na mbuzi zilikuwa pale. Kulikuwa ni wa vijana watano. Kulikuwa kaka yangu alikuwa anaitwa Rwibagiza, kulikuwa myomba wangu alikuwa anaitwa Sabahinda, kulikuwa mwingine jirani yetu alikuwa anaitwa Mubiri, kulikuwa mwingine alikuwa anaitwa Dudu na Kajombo. Sasa waliwakamata wakasema, wanafanana Kagame kweli. Si ile wakati sio kama mtu alikuwa anajua Kagame pale vile. Lakini watu walikuwa wanamjua ni watu walikuwa toka Rwanda, ndio walikuwa wanajua Kagame. Manake wao hawakuwa na shida na Mnyarwanda, walikuwa na shida na Mnyarwanda wa kufanana Kagame, ndio walikuwa wanaua ile siku. Kagame tulikuwa tunamjua. Sasa tulifika Lweba, wakakama nani ku plage ya Ngogo, wakamata wale wababa wakawatia mu embarkation, wakatuambia kama wanawabeba Uvira na wengine utawakuta Rwanda. Lakini hatukuwa kujua juu waliendaka wakafisha katikati ya Lac Tanganyika, kisha wakawatupa mule. Tulivichua juu ya nini? Kuko garçon kijana mmoja walipeleka, alikuwa na makenzo wala sasa alikuwa anaitwa Iribose. Yeye alikuwa na nguvu, akaogelea, akakuya pale kuplaza, akatukuta tungaliki pale. Sasa walimuona, walimpiga mpaka kisa alikufa macho yetu tuko tunaona vile. Kisha tukalala muangare pale vile. Cha kushangaza, mimi nilikumbuka nasemaka hivi. Ila akasema pakuwa vita. Watu wote wengine wabembe walikuwa wanatembea, wanaenda kusoko, wanafanya nini? Na kuna wengine wako wanakuta pale kuplage, wanatutemea mate, wanatutukana, wanafanya nini? Manake mwi Kongo. Ndio niliona nikasema insécurité ya Mushi si insécurité ya Munyamulenge. Insécurité ya Munyamulenge si insécurité ya Mushi. Ni sécurité ya tunasema tu walikuwa wanatembea wote kila siku tulikuwa tunakufa tu. Wakatupeleka tukafika Uvira. Sasa tulifika Uvira, kukakuja pale wa autorité militaire na politique wa Uvira, wakakuya wakauliza watu walikuwa pale, wanasema nani mwana anajua Kiswahili? Dada yangu Odette ndio alikuwa anasomea pale Nundu, yeye alikuwa anajua sema Kiswahili. Akaenda pale wakamuuliza hivi, uko Mnyarwanda wala uko Zaïroise? Akasema niko Zaïroise. Akaambia jua niko asema lugha kufana Kinyarwanda. Akasema mwe tuko na watu wanaumia kati yenu, ninyi ni wafikiri. Kulikuwa vita, vita ilikuwa wapi? Wakati aliwaambia, wamama akasema iko anadanganya. Ni kuko bwana Umar alisema, anasema kweli. Kisha ule bwana mmoja alisema alikuwa konvenya akasema, mie hivi vitu vinanipita, sipendi damu yenu nianguke huko. Akatoka kaenda, wengine wakabakia pale vile. Maana kusema kama injonction zilikuwa zinatoka Kinshasa, yeye hakukuwa na nini cha kufanya. Kisha sasa alikuwa pale, wale walibakia wakatuuliza, wakaambia Odette, wakamwambia hivi sasa, tuambie hivi, nyinyi mko na besoin tuwabebe Rwanda wala tuwaue nyinyi wote? Mbele pale kwanza kupresa tulifika pale, mimi nakumbuka kama tulikuwa tumemaliza siku 3 tukule. Nakumbuka mtoto mmoja mwali kufia pale tukamzika mchanga. Nakumbuka msalaba alikamata wakaunganisha wa miti wakatia pale vile juu hapakuwa chakula. Nakumbuka mama yetu wakamataka maembe kulikuwa pale pembeni, wanavutafuna wanatia mkinywa juu tukule tu tusikufe na sisi. Leta ilikuwa inatuprotéger, haikutupatia ni chakula, haikutupatia nini nini.
Maana walikuwa sema wakukufa tunapenda tuwaue, mkikufa na njala sawa, lakini hata kumata damu yenu tena. Ndio ilikuwa logique ilikuwa pale vile ile siku. Nyuma ya pale Odeta kauliza wale mama walikuwa pale vile. Akasema hii question haiko mimi nitaijibu. Acha niwaulize wa mama nisikie wanasema nini. Akawauliza akasema ndipo aliuliza banasema mnapenda tu asema waue wao wapeleke Rwanda. Hakuna mtu alikuwa anajua Rwanda ile wakati pale. Sasa kisha wakasema hivi, mwisho wa baba yetu, mwisho wa watoto wetu, na sinasema mtu uwe tu. Mimi nawazia kama kutuwaka, nicho waliona kama hakuna mafaa kuwa mtu mweko anajiombea kifo tena. Wakasema hatutawaua, tutawapeleka Rwanda. Nyuma pale njo kulikuwa CICR kafika pale katukuta pale, wakaleta mabiskuit. Mimi nakumbuka zile biskuit hakuna mtu alikuwa na nguvu ya kuzikula juu walikuwa wanatia mtanganyika juu zikue teketeke, kisha maana unatafuna sasa. Kisha nyuma ya pale ile événement nitailie na ipitikane masiku. Ça veut dire que kilio yetu si haiyaisha. Hatuko tunakumbuka hii vitu sasa tulipitikana na sisi. Parce que mu septembre 2021 kulikuwa kundi ya wazalendo tena wakakamata en otage ba rescapés ya Mboko na Lweba tena wakawapeleka wakaua ndani vijana wote. Après pale CICR ndio ikakuya tena kunégocier na nini libération yetu, tukaenda makamp ya réfugiés. Mako nasikia histoire ilijirépéter tena récemment juu ya impunité. Baada ya pale walitutosha pale vile wakatupandisha camion ya CICR, nasikia leta kutupatia kitu hata kada ya kutubeba Rwanda, sijui walikuwa wanataka tuenda na migulu wala sijui. Sasa tulifika mu Plaine de la Ruzizi, memunjira wakati kulikuwa watu walikuwa barabara. Manake mwenye alikuwa na mkuki alikuwa anatupa kugari, mwenye alikuwa na lijiwe alikuwa anatupa kugari, mwenye alikuwa kiti, kila kitu kilikuwa pale vile. Mimi waliniambia kama wengi wao walikuwa na refugee kutoka Burundi na Rwanda, walikuwa tupia majiwe. Sasa tulifika Bwegera, wakatutia mu salle moya, ilikuwa ni nyumba kidogo sana. Waniambia ile nyumba ikigaliki mpaka sasa hivi. Ile nyumba mimi nakumbuka nilikuwa juu, sasa ulikuwa unaikala, ulikuwa unasikia saa kolo. Wanaambia sasa kulikuwa kuna ala damu chini. Ndio walisema kama ndio kwenye walichinjiaka Wanyamulenge wa Bwegera na wa Plaine de la Ruzizi ndani ya ile nyumba. Na sasa wakatutia ndani, kwa ngali kita au hata kitu. Sasa pale niliuliza wakasema kama watu wakukufaka, kulikuwa soda mmoja alikuwa commis ku garde ici. Sasa alifika pale, chini yao kulikuwa kaya ya Interahamwe ilikuwa chini ya pale ya ile nyumba. Wale wa Interahamwe usiku yote walikuwa wanakuja kutureklama sema si mtupatie hawa watu waue nao. Kisha wasoda zero walikuwa pale. Nikusema watu yote sio wabaya. Sio kama walikuwa wanafanya ni huruma, anasema mbona tutawawia hawa ndugu tuwaache tu. Sasa walikuwa pale vile ndani ya ile nyumba. Soda mmoja sijui kama alikuwa anavifanya, ndio hatuwezi jua kama ilikuwa ni bienveillance wala ni malveillance. Alikuwa anakamata baada ya saa 1 anakamata nani ya maji anamwanga, anatumwangia mule ndani. Baada mimi waliniambia sema tulisaidia kuwa na oxygen tusikuwe étouffé mpaka asubuhi. Maana yake ule soda alisaidia au moins 200 personnes kwa ndani ya ile nyumba, lakini hatukujua. Nyuma ya pale asubuhi ikafika, wakatukamata wakatupeleka tena mu camion, wakatufikisha hapa Kamanyola. Sasa tulifika pale wakasema kama hakuna mtoto garçon atapita hapa, watoto wote watakufia hapa, mwanaume atakufia hapa hivi. Kisha wakaanza tia watoto wanaume pembeni. Mamangu aliniambia kama na mimi alikuwa shanitia pembeni, watu watakufia pale vile. Alivalishaka kanzu mkubwa wangu tu alikuwa anasema kisha yuko mwa mwisho omo mkubwa wake basi apone yeye akufe. Maana kama niko hapa tutajua sababu gani. Mbe nini lituma watu wakufi ile siku? Kukotea Rwanda kulipita kuna kuya nani, kulikuwa wa askari wa AP wakafika wakasimama pale ku frontière kwingine kukotea frontière, kisha wakaanza tuangalia, kwa naangalia, kwa najua walikuwa wanasema nini. Nyuma ya pale wale walikuwa watu wakasikia sasa, wale wasoda wa pale kwingine kotea frontière wakasikia wakakimbia mu bureau. Sasa waliingia mu bureau, ndio wale wasoda wakapana signal wakusema, wakafungua wakasema mkimbie. Njoo tukaanza kimbia, watu wakakimbia, tukakimbia mpaka tukaingia Bugarama hapa. Kisha ya mara kwanza tukakuta wa Na wakimbizi walikuwa toka Uvira na wengine walikuwa natoka Mplene kule. Tukaanza wametu wakaanza waambia mawai ndo ya mara kwanza depuis plus ya une semaine et demie kuwaleza lia, wakalia mara kwanza, hawakuliaka ile siku, walikuwa na waua usiku na mchana. Kwa hiyo mimi nawaza, mimi nasikiaka, mimi najua kama sina sababu mtu alisikilia huruma tu au kusikilia huruma tangu nilikuwa beba, hakuna mtu alisikilia huruma. Lakini niko na kitu nilikuwa nataka niambie wa politicien ya Kinshasa, na mimi nitawaambia mkifaransa tu wasikie, msa wasiinterprète maneno yangu. Monsieur le gouverneur de Kinshasa, depuis vos bureaux climatisés, vous nous cassez les oreilles avec vos discours sur les génocaustes. Bon, si vous êtes honnête, allez jusqu'au bout de votre logique, monsieur. Qu'il y ait un tribunal spécial qui soit institué dans ce pays pour punir tous les crimes commis depuis l'AFDL jusqu'à nos jours. Mais nous savons bien qu'au cœur, au fond de vos cœurs enchaînés par la haine, vous ne vous imaginez pas un Munyamulenge ou un Tutsi venir devant ce tribunal pour aussi réclamer justice et réparation. Pour la simple et unique raison, nos bourreaux recevaient et reçoivent toujours les ordres des représentants de l'État à Kinshasa. Je vous remercie.